Sasa bwana Kichefuchefu, baada ya mchezo wenyewe kucheza, wengi walitupa jicho mchezo unaokuja, na mchezo unaokuja ndio huo mchezo wa jana bwana, kimepigwa kabumbu, mwisho wa siku vilio vimeanza, refa refa, eh. Ni kweli refa kaihujumu Simba jana?
Mimi jana kwa kiukweli, kwa mtazamo wangu mimi natazama mpira kichefuchefu mwenyewe original. Jana kwa upande wa waamuzi nilomtazama mimi ni mmoja tu ndo alifeli jana, mmoja tu ndo alifelisha mechi ya jana. Kwa upande wangu mimi sikulazimisheni, ila ni huyu mmoja ndio alioikosti Simba basi, Swala Jige, Swala Jige wala wa kushoto aliyekosi Simba jana ni alikuwa ni Lazimeni wa upande wa kulia ambaye alikosesha Simba penati ya wazi.
Ni nani? Swala Jige.
Mimi naongea ukweli, si mpira. Kwenye mpira tuongee ukweli. Pasipokuwa na ukweli tusiongopeane. Hata nikisema niongope nitaongopa nini kitu kimeonekana? Lazimeni nilikuwa upande wa kulia, lile konga hajaliona. Lile konga hajaliona live. Alafu sasa tukisema waamuzi wetu na Malakasolo mnatukosoa, mnatusema vibaya. Ila mkinyima haki zenu mnalalamika. Sasa mnalalamikia, tulieni. Yaani watulie kwa sababu sisi wenyewe mechi na Azam dakika ya mwisho tulinyima penati. Hawa Simba ndio waliosema hii mpira ulikuwa ushakwisha. Msimuonee refa dakika zile kutokutoa penati, sisi tukidai haki yetu. Hawa Simba ndio tukosoa sisi Yanga. Sasa lile na mimi naongea kweli, ile penati.
Ile penati.
Ile penati. Ya wazi kabisa.
Wakadai.
Waende, swala mchezo kudai, waende wakadai. Ile penati ya kweli. Mimi nimeona live, nilitulia mara mbili mbili kutizama ule mfumo unavyokwenda, kwa sababu kabla kudondoka chini kuna konga ambalo lilikuwa limeingia kwenye mkono wa huyu
Yaani mchezaji alimfuata
mchezaji wa Simba aliyekewa konga, kama uliona konga lile. Alikuwa nani yule mfano wa Simba? Alikuwa mwalimu sijui vile Buyeye ndio aliyekuwa lile konga. Buyeye kosa alifanya yeye moja tu, alichelewa kwenda na kasi ile konga kwenda chini, konga likamlazimisha kwenda chini. Lazimeni wa kulia ndio alikuwa aliona tukio, sio Arajiga alikuwa pembeni.
Libas Gueye.
Usimeelewa? Sisi tunadai goli la Pacome, tumeonewa. Hawa wale ndio walikuwa wanasema kama nyinyi hapo vielele mnataka goli ambao sio goli. Hawa ndio wametukosoa mitandaoni. Usimeelewa? Oh, Yanga mnataka goli la nini? Hivi na hivi, hivi na hivi. Waliongea vyote wakamaliza. Ila walishindwa kuelewa msemo huu. Togora Gamale Wakubali aishe tu.
Ndio nini?
Hawa marefa na hawa waamuzi wetu uwanjani, akikosa wakati wa pembeni karibu. Akikosa pembeni wakati jana Arajiga anakosa.
Kwa hiyo jana mchezo wa jana umeharibiwa na uamuzi wa kulia ule.
Wa kulia. Mimi Arajiga jana akanichezesha mechi kama ligi ya Itali. Kuna rafu nyingine za kijingajinga ambapo mchezaji anaact jana Arajiga alikuwa na uchuna. Ni mpira, na ndio maana ukaona kipindi cha pili ziliongezwa dakika 3. Maana yake mpira ulichezeka kwa kasi. Mpira jana lilipigwa. Kiukweli, tuongee kweli.
Bila biliani lilionekana.
Mpira jana ulipigwa. Wote walicheza mpira. Simba walifanya mashambulizi, Azamu aliregesha mashambulizi. Kosa tu finishing zao zote mbili, timu zote mbili bado butu.
Wengi walikuwa wanamsifia sana Selemani Mwalimu, wengi wamuita Haaland, wengine wamuita Gomez, Selemani Gomez. Lakini jana mbona kama walimkalia upande tofauti na walivyokuwa wakimdhania siku zote. Wanamkataa.
Kaka, kwanza amemuita Selemani Mwalimu si amemuita nani?
Haaland.
Motoni. Wote motoni. Wanamuita Mwalimu Haaland wote motoni. Haya, tuambie mechi ya jana mnamuita nani?
Selemani. Sele.
Sele. Selemani anajua mpira huyu Sele bwana. Unajua tu Simba shida kuelewa kisaikolojia. Ukiona mtu hapana anakukata neno maana yake una kasoro. Selemani Mwalimu katika mipira ya mwisho kumaliza finishing afunga goli, goli atakayefunga wewe ukubali kama ndo atafunga. Magoli ya wazi hawezi kufunga. Sasa huyu sio Selemani Mwalimu, huyu Sele.
Kwa Selemani Mwalimu nafasi zote, lakini nafasi za wazi hawezi kushinda.
Huyu Sele wa Mbosso sio mwalimu wa msifia wao. Huyu Sele wa Mbosso huyu.
Huyu Sele Sasa Selemani Mwalimu.
wa Mbosso. Sele wa Mbosso huwa anaingia mpaka ndani ya geti, anachukuliwa anatupwa nje. Si unamkumbuka yule?
Kumbe.
Ndio Sele wa Mbosso huyu wa Mbosso. Sio Sele unajua sisi Selemani Mwalimu sifa anazompa za Haaland, maana yake ukikosea moja kakuweka. Sasa mwalimu mipira 10 Akuweke hata mmoja.
Akuweki.
Sasa huyu Selemani Mwalimu, huyu Selemani wa Mbosso bwana.
Labda alichoka.
Kuchoka wapi game zote mpaka timu ya taifa hivi hivi bwana? Kwa nini mechi ya timu ya taifa siliona? Mpira kufunga goli anatoa pasi, mpira kutoa pasi anabutwa juu. Hii ndo Selemani Mwalimu, ndio hayo ndio maelekezo yake. Na nadhani huu ndio mtiririko wake, uchezaji wake, abadilike kiukweli. Namtakia ili abadilike.
Kama akitaka kweli tusaidie timu ya taifa huko baadaye, abadilike kwenye finishing play yake.
Finishing yake ni mbovu.
Mbovu. Akifika kimwona golikipa Selemani Mwalimu anafumba macho. Nani anakataa? Anafumba macho kabisa hivi.
Aoni.
Huko pembeni, kabutua huko au kamkosti mchezaji mwenzake asipate goli. Mwalimu ya kawaida kwake. Kwa hiyo kwa uchezaji wa Selemani Mwalimu, kwa kuwa ni Mtanzania, ushauri wangu abadilike, kwa kuwa tunamhitaji timu ya taifa huko 27. Abadilike sehemu ndogo tu, au kocha aliyekuwa naye atazame makosa ya mwalimu haya, ambadilishe kidogo tu. Selemani Mwalimu mchezaji mzuri, kidogo tu, kidogo tu anakuwa mchezaji mzuri zaidi. Lakini wanampa jina la Haaland wote motoni, atoki mtu. Lakini kutamije tena kushindilia mguu wa kichwa.
Watu jana kuna baadhi ya watu walizungumza kusema kwamba kwani Selemani Mwalimu kwa sasa hivi hana sabu yake?
Ni hivi, Unajua usimlazimishe mwanao kumlisha kila siku ya Mungu.
hana mbadala.
Unamlazimisha mwanao kumlisha kila siku ya Mungu futari, watu unajua sio Ramadhani wala kwa lazima maisha. Wewe bwana unampikia futari tu maharage na miogo, atakuuliza baba vipi leo sikukuu? Mbona futari maharage na miogo? Japokuwa wewe huna hela, lakini ndio riski, lakini mtoto atakuhoji tu hata kinafiki, si unajua. Selemani Mwalimu pale Simba mbadala, na mbona anatolewa anaingia wengine mbadala, si wapo wale?
Nani?
Kwani hajatoka jana?
Mbadala wake nani?
Jana hajatoka?
Hakutoka jana.
Hakutoka. Basi ndio tegemezi wao huyo. Ndio maana namuita Haaland. Kwa sababu washabiki wa Simba si wote, lakini wengi wao walianza kushangilia mechi mpira kipindi cha Meddie Kagere, vipofu.
Labda kuna sababu ya kumkumbuka Soa
kubwa sana. Wangemvumilia ingewasaidia yule jamaa. Na tatizo letu wa Tanzania ndio hili, kumvumilia mtu ndani ya msimu mmoja shida, kwa sababu tumetoa hela. Wangemvumilia kwa sababu, lakini kwa mwalimu, kwa sifa mliompa wote, kwa Dulla Makabila motoni atoki mtu hiyo.
Tunafahamu kwamba kuna wakati fulani wachezaji wanaamka lakini mpira unawakataa. Labda jana mpira umemkataa Selemani Mwalimu.
Ndio asili ya wachezaji wa Kitanzania. Wachezaji wa Kitanzania asili yao kama homa za jioni, ili walielewe na wabadilike wakitaka kusaidia taifa. Wachezaji wa Kitanzania bwana, unaweza kumsifia mechi hii, mechi ijayo akaharibu mara 10 yake. Unaweza kumsifia mechi hizi mbili ukasema yes huyu kawaka, mechi hizo tano mbele anaharibu mazima.
Hiyo ipo wazi.
Hiyo ipo wazi tangia kipindi cha huyu mpaka leo. Tusiongopeane. Wachezaji wa Kitanzania wana asili ya uvivu. Sio, umeelewa?
Kupata hapo.
Wachezaji wa Kitanzania wana asili ya nini? Ya uvivu. Ili tunawaambia ukweli. Wakiwaka mechi mbili tatu, kibabage, kibabage, wakibabage, kapiga chenga, tiki taka.
Unaogea.
Mechi inayofuata utasikia oh, kachomesha. Tena isije ikawa mechi dabi na Yanga ikafungwa goli kapita kibabage. Mama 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 mama. Huyu huyu unayemuona huyu. Huyu awe makini. Kibabage kwa makini. Dabi inayokuja ukikaa upande huo, watu wameshapona pale wanarudi. Hiyo lawama inakujia mdogo wangu. Live.
Wamuita mzee kujitutumua.
Nakwambia live. Hiyo serious live kabisa. Usitumie energy kubwa, ligi na kwenda msimu ujao uje. Watakuchoka mwakani hao. Hapo mimi napo live. Kuwa makini. Kimbia hanjari. Kwa sababu hizi timu za bongo zilivyo, ukiumia
Shughuli
Mimi Yanga peke yake napenda kumjali mchezaji. Hiyo ilipo wazi. Simeelewa?
Nikupata.
Mchezaji mwingine Simba naweza kumjadili jana. Nani huyu? Yule winga wao nani yule?
Nani?
Nani yule? Rivers again.
Aura.
Again si again Rivers sijui nani wapi?
Kuna Aura. Kuna Gueye upande wa kushoto wa kulia huko. Alafu kuna
Huyu amepiga ule mpira mpaka Manula akaenda kuutoa ule nani yule?
Wapi?
Wa Simba. Rivers again.
Huyo Gueye.
Ndo Gueye nani? Maliza mimi najua Rivers.
Basi Gueye.
Ah, ndo Rivers Gueye si Rivers Gueye.
Basi.
Basi Gueye. Yule jamaa napenda kumuongelea. Yule jamaa napenda kumuongelea. Huyu jamaa ni mzuri na anajua mpira. Tatizo lake lipo dogo sana. Kama jana huyu jamaa ingetulia, sio kubutua butua, lakini pata anajua yeye, kwa sababu mguu wa kushoto ni wake, anaweza akapiga akamlenga kipa, mipira yote alipoteza. Kama kipindi kile anafikiria wenzake walivyokuwa wanamuomba, ingewapasia Simba ingetoka na ushindi jana. Uchoyo ndio umemponza naye.
Simba wamponza na uchoyo.
Uchoyo. Na hili liliwakosa hata mechi na Yanga. Kila mchezaji atakayocheza na jukwaa achukue ushabiki. Ndio shida ya jana. Na shida hii Simba na wakosa kwenye dabi zote.
Kwa kile alichokionyesha Oura, ni sahihi kusema kwamba Oura alikuwa anamweka benchi Pacome huko alipotoka?
Ah, we hiyo zambi nyingine motoni.
Yaani hiyo naanza daraja la kwanza ya dhambi. Unajua hata dhambi ile mwe motoni kuna madaraja yake. Ile la kwanza ndio mnaanza mnasema hivi. Hakuna kitu kama hiko. Pacome atabakia kwa Pacome kaka. Pacome atabakia kwa daraja yake ile ile. Huwezi ile kumchukua Lunyamila ukamfanisha na Ronaldinho japokuwa walikuwa na laza wote. Huo uongo. Yaani hicho kile kitu cha uongo. Na ameweza kurudi kwenye fomu yake baada kutoka kwenye majeruhi. Pacome mtu kaka.
Ni mtu.
Yaani huyu achana naye kabisa. Nimekutolea makosa ya nani hapa? Ya huyo mtu wako ulomtaja, au sio? Rivers, au sio? Nimekutajia makosa yake, au sio? Haya, Pacome utajia makosa gani mpaka leo?
Bado.
Nishakumkosoa?
Sijamuongelea.
Mimi mzee wa kukosoa watu, nishakumkosoa?
Bado.
Eh?
Bado.
Bado sijamuona makosa yake. Amerudi juzi kwenye hanja leo sio? Namuona sasa hivi mpira wake umeanza kurudi mdogo mdogo. Na Yanga ya Msomali yenye maelekezo ya kiufundi nimeiona imeanza kurudi mdogo mdogo. Lakini tungemwachia jamaa yetu
Imeisha.
Hai, hata hii ya juzi iko draw. Sio vizuri. Kwa hiyo mchezaji mpe sifa yake.